Kikao kama kile. Basi tutarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa zile fadhila ambazo kwamba ametuahidi kwa yeyote ambaye kwamba atakuwepo mahali kama hapa, kuwa ni mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepasifu kwa kusema hakika makawanda bora ni misikiti. Basi tutarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hii taufiki ambayo kwamba ametupatia sisi kwa sehemu kama hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ujira wake kwa ukamilifu. Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sisi miongoni mwa wachache, miongoni mwa wengi, tukawa tuko ndani ya neema ya Uislamu. Kila siku tuambizana kwamba mtu akiafikiwa kuzaliwa katika Uislamu ama aishi katika maisha yake akawa si Muislamu kisha baadaye akaingia katika Uislamu, hiyo ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake wangapi na wangapi wametamani kuwa Waislamu, lakini kwa sababu fulani hawakuweza kuingia katika dini kama hii. Kama tunavyoambiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alipoiteremsha Qur'ani akasema, in huwa illa dhikrun lil alamin, kwamba hii Qur'an ni ukumbusho kwa ulimwengu, kwa viumbe wote katika ulimwengu. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yote ambaye kwamba atataka kufuatana na Qur'ani kama hii au linganizi kama huu ama mwongozo kama hunu, an yastaqim, au yatalingana, ataenda sawa. Basi tuambiwa Abu Lahab aliposikia aya kama hii ni zimeteremka, akawa ni mwenye kusema al-amru ilaina in shi'na istaqamna wa in shi'na lam nastaqim, kwamba hata huyo Mola wenu kumbe yuwajua kwamba tukitaka sisi tutamfuata mtumi, tutasikiza maneno yake ambayo ni Qur'an, na pia tukiamua tusimfuate pia ni khiari yetu. Fa anzala Allahu ta'ala wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, kwamba wala wewe hutaki kufanya jambo lolote, si kwamba wewe uko na akili sana, una ujanja sana wa kuwa utafuata ile ambalo kwamba umeamrishwa, isipokuwa ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili kama hini, basi inakuwa ni wajibu sisi kwetu kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tuwe katika neema kama hii ya Uislamu. Maashara almuslimin, tuko katika zama ambazo kwamba zina fitna kubwa sana, fitna ambayo kwamba huenda kwa wengine ikawa itawaeka katika sehemu ambayo kwamba hawajui wafate wapi, hawajui washike wapi, hawajui kipi cha kufuatwa, kipi ni cha kuachwa, haswa katika mwezi kama hunu ambao kwamba tuko ndani yake. Japo tuambiwa ilipofikia imekuwa hapana dharura ya watu kuelezana haya au watu kuyazungumzia haya, lakini kuna umuhimu mkubwa wa wale ambao kwamba hawaelewi wapate kuelewa, na wale ambao kwamba wameelewa wapate kufahamu na kuelewa zaidi. Manake leo kila mtu ni shahidi, kila mtu yuaelewa na kila mtu anaona na anasikia mahali ambapo kwamba Waislamu wamefikishana. Mfano tunaopewa ni kuwa Uislamu ulipofikia sasa, kuna watu ambao kwamba wana ticket, kama vile mtu anapotaka kusafiri akawa atalipia nauli apewe ticket. Ikiwa huna ticket huingii katika gari. Basi ndiyo sura ambayo kwamba Uislamu uko sasa.
Watu wamefikia sehemu ambapo kwamba huyu yuwakubalika katika dini na huyu yuwakataliwa katika dini, huyu haingii peponi, huyu hatoingia peponi, huyu ikiwa yuwafuata haya ambayo kwamba nimesema, basi huyu ni katika waumini, lakini ikiwa hafuati haya ambayo kwamba nasema, huyu si katika waumini. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoondoka, ameacha umma wa Kiislamu wakiwa ni wamoja, kando na tofauti zao, kando na kuwa wao walikuwa na mambo ambayo kwamba wanatofautiana, lakini katika jambo la Uislamu basi wakafuata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini watu wameenda kusahau. Kwa ajili kama hini tukaona ni kheri kwamba tuelezane katika yale machache ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia katika haya mambo ambayo kwamba ni madogo madogo, si mambo ambayo kwamba watu wafaa wakatane, watu wasizungumzishane, watu watoane katika Uislamu. Nalo ni jambo ambalo kwamba ni maarufu kwa wakati kama hunu, na hili ni jambo la Maulid. Lakini kabla ya kuingia katika yale machache ambayo kwamba tumechukua kwa mashehe zetu tukafundishwa fahamu ambazo kwamba walizielewa wao, tutatanguliza maneno ya mmoja wa waja wema ambao kwamba akiitwa Ibnul Mubarak, asema: al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Isnad, mapokezi. Sisi twaelewa kwa wanafunzi na kwa walimu zetu walivyotufundisha kwamba katika Uislamu zile hukumu za Uislamu kuna hadith. Hadith ina sehemu mbili, isnad na matn, ambao kwamba isnad ni yale mapokezi, fulani alipokea kwa fulani na huyu akapokea kwa huyu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Ibn Mubarak atuambia jambo hilo la isnad ni katika dini. Yaani mtu anaposimama kuizungumzia kuhusu dini asiseme maneno yake yeye, mwanzo aanze kwa kauli za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba maneno yake mwenyewe ameyasifu alipokitukuza kitabu chake aliposema dhalika alkitab la raiba fi, maneno ambayo kwamba hayana shaka. Akikosa hapo, na ni muhali mtu kukosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema mwenyewe kwamba hatukuacha chochote katika Qur'an, awe atashuka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika hapo napo awe na fahamu, awe na uelewa kwa zama zetu hizi, awe atafuata silsila yale maneno yalivyoelezewa na wanachuoni, yaende mpaka kwa tabi tabi'in, waende mpaka kwa tabi, kisha kwa maswahaba, kisha irudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mtu asimame mbele ya watu awe atasema ambacho kwamba atasema. Kinyume na hapo, Ibn Mubarak atuambia lakala man shaa ma shaa, yeyote ambaye kwamba atakusema basi atasimama aseme na yeye. Na wengi leo ambao kwamba wanatiana katika moto, wanatoana peponi, ukiangalia kwa makini utaona ni watu walau utamuuliza hayo unayoyasema umefahamishwa na nani, akitaja sana walimu zake ni wawili. Akiendelea zaidi ya hapo basi wao wana bahati sana. Lakini kwa nini mtu na elimu uliokuwa nayo Utamtoa Muislamu katika Uislamu. Kwa nini? Na kisomo ulichokuwa nacho uwe utampatia mtu tiketi ya kwa huyu ni moja kwa moja mpaka motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atahadharisha akisema, innama atakhawafu alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema akasema, mimi hakika kitu ambacho kwamba anachelea juu ya umma wangu juu yenu nyinyi ni kuwa rajulun, kutakuja mtu ambaye kwamba qara alquran, ataisoma Qurani, au mtu ambaye kwamba amesoma Qur'an, hata idha ru'iyat bahjatuhu alayhi, mpaka ifikie kiasi ya kuwa mtu ukimuona wajua huyu ni mtu wa Qur'an, ukimwangalia sura zake wajua huyu hana shaka, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwamba yuadai mimi nashikana na Qur'an, mimi nashikana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ridan lilislam, afikie daraja iwe watu wanamtegemea katika Uislamu, afikie daraja iwe akisema yeye watu hawataki maelezo zaidi, maadamu amesema fulani basi limepita, halina shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia namna anavyomsifu mtu kama huyu, mtu ambaye kwamba amesoma Qur'an, afikie kiwango ukimwangalia waona ni Qur'an, afikie kiwango Waislamu wanapotaka kufanya jambo, wanapotatizika katika jambo, wamtegemea yeye awe atawaongoza katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ghayyarahu ila ma sha Allah, yeye baada ya kuwa yeye anategemewa katika Uislamu kuwa yeye ndio kitegemezi au ndio nguzo, yeye atafanyaje? Ghayyarahu, ataubadilisha ule Uislamu wake kwa kile kiwango ambacho kwamba atataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, hakuna kitu ambacho kwamba utafanya wewe katika ulimwengu wako isipokuwa ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha fansalakha minhu, hatari yake baada ya kuyabadilisha atatoka yeye katika huo Uislamu. Wanabadhahu min warai wanabadhahu waraa dhahrihi, na atautupa ule Uislamu wake nyuma ya mgongo wake. Wasaa ala jarihi bisaifi waramahu bishirki. Huyu bwana mkubwa ambaye kwamba ni alim, ameisoma Qur'ani, ataenda kwa jirani yake, kwa Muislamu mwenzake, kwa panga na akimtupia ushirikina, akimuita wewe ni mushrik, wewe huendi peponi, wewe ni mtu wa motoni, wewe wafanya kadha, kila ambalo kwamba litamtoa katika Uislamu. Huyu bwana ambaye kwamba amesoma Qur'ani itakuwa kazi yake ni hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba zake, mimi namhofia mtu wa namna hii. Kwa sababu gani? Hivi nani ambaye kwamba atakuja na sifa kama hizi sisi tumkatae? Mtu ambaye kwamba akisema yuataja aya ya Qur'an, mtu ambaye kwamba twajua ni mtu wa Qur'an, kisha awe atatupeleka njia ambayo kwamba sio, ni wazi ni ya kuwa sisi si rahisi kumtambua mtu kama huyo, ila wale ambao kwamba wanafahamu na watu kama hawa, ila wale ambao kwamba wamelelewa katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba alililia Yahudi baada ya kuona maiti yake inapelekwa katika kaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia. Maswahaba walipomuuliza walizwa na nini, akasema yule ni katika umma wangu ameniponyoka. Sasa ikiwa mtume yalilia Yahudi ambaye kwamba hajawa Muislamu, je, sisi ambao kwamba tumekuwa Waislamu, kwa nini mtu atutoe katika Uislamu? Kwa nini mtu aseme fulani, watu fulani hawaingii peponi, watu fulani ni washirikina? Hivi haogopi hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu kama huyo atakuja yeye aifahamu Qur'ani, lakini atatoa watu katika Uislamu, atawaita washirikina. Hii ni hatari kubwa, na ni hatari ambayo kwamba laiti watu hawatokuwa makini kwa kufuata mirengo na taasub, ambalo kwamba ni jambo liko katika ulimwengu wetu wa sasa. Watu wana taasub katika dini, ushabiki.
Mtu kusema kuwa walau ikawa ni kweli mimi sifuati. Ndio ule mmoja alipoambiwa, watu wawili walikuwa wanashindana, mmoja asema huyu ni kurabu, mwingine asema huyu ni simba. Ule akamwambia sifa, kurabu ukimrushia jiwe ataruka, simba haruki. Akaambia ah, huyo ni simba. Akaambia ngoja nikuoneshe. Akachukua jiwe akampura ule kurabu, kurabu akaruka. Akamwambia hata akaruka bado ni simba vile vile. Kwa hiyo watu wako katika namna kama hii ambao kwamba ni jambo la hatari. Walao mtu utaonyeshwa hii ndiyo njia ya haki, na wewe uwe utasimama na ule ule msimamo wako, basi tutarudi kwa yale yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba uongofu ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yote ambaye kwamba ameongoka ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili kama hini tukawa ni wenye kusema Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi liman tashau, kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala uongofu ni wako na aya zako zinamuongoza yote ambaye kwamba anatakayezifuata umtakaye. Kam raaina ma laysa yaqilu kad ulhima ma laysa yulhimu alqalau. Wangapi na wangapi ambao kwamba wameonekana hawana akili, hawana fahamu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapatia ilham ambayo kwamba hakuwapatia wenye akili. Idhal abal filu ma ata sahibul fil walam yanfa alhija wadhakau. Tuambiwa ile wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa mwaka wake uliitwa mwaka wa ndovu, kiswa kirefu ambacho kwamba tuambiwa walikuja Abraha al-Ashram pamoja na jeshi lake kuitaka kuivunda Al-Kaaba. Wakatumia na akili zao nyingi, wakakusanya jeshi la ndovu, lakini haikuwafaidisha lolote mbele ya amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili kama hii sisi tunatakiwa tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza katika njia. Manake mtu kuongoka ni kazi ngumu sana, isipokuwa sote tutafanya amali kutarajia kuwa tutaingia katika rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah leo tutazungumzia machache katika yale ambayo kwamba yanafungamana na Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo tulivyofahamu. Sasa iwapo mtu atakuwa nafahamu kinyume na hapo, basi tena tutamwachia Mola Subhanahu wa Ta'ala, atamuongoza akitaka, na pia akitaka basi atamjalia katika wale ambao kwamba wamepotea, na hakuna atakayefanya kinyume na hapo. Kwa nini sisi twasherehekea au twaingia katika furaha ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu? Kwa haraka haraka Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ni aya ambayo kwamba ni maarufu. Kwa fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa rahma yake, kwa ajili ya jambo kama hilo watu wafurahi. Wengine wakasema bifadlillahi wa birahmatihi haingii mtumi, wakasahau kwamba mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya nyingine alipokuwa yamzungumzia mtume, yamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na kila mtu afahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Watu waizingatie Qur'an. Walau Qur'an ingelikuwa imetoka kwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi tungepata tofauti nyingi. Sasa ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aya kwanza ametaja rahma, tufurahikie rahma, na huku Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, wewe utamtoaje mtume kuwa si katika rahma zenye kufurahikiwa? Na tuambiwa Ibn Abbas alipoulizwa radhiallahu anhu kuhusiana na hii hadithi alisema fadlullah, fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala al-ilm, ni elimu, wa rahmatihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na rahma yake ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tumefahamu hivi, Wewe ikiwa unafahamu tofauti na hayo, ni juu yako wewe kusimama mbele na kueleza kuwa hizi aya rahma hii ambayo kwamba imezungumziwa hapa mtume haingii, iwe itafahamika. Lakini isiwe mtu atasimama mbele za watu kutoa wengine katika Uislamu, kuwapeleka wengine motoni na kuwaingiza wengine ambao kwamba wasokuwa hao kuwa wao ndo wataingia peponi. Na twasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ni moja hii tuliyotaja katika Qur'an, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea hikaya kuhusu Isa ibn Maryam, Nabii Allah Isa aliwahi kuomba kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana anzil alaina maidatan minas sama takunu lana idan liawwalina wa akhirina. Nabii Isa aliinua mikono mbinguni kumwomba Mwenyezi Mungu tuteremshie meza ya chakula. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumweleza ama kutueleza sisi Waislamu kuwa dua kama hii, akasema kuwa utakapotuteremshia meza ya chakula itakuwa ni idi kwetu sisi, ni sherehe, ni furaha kwetu sisi, tena sisi si peke yetu, liawalina, kwa mwanzo wetu na wa mwisho wetu pia. Sasa ikiwa hawa waliteremshiwa chakula, mikate na samaki, je, sisi ambao kwamba tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufurahikie namna gani? Na si ajabu kuwa hata Ahmad Shauki alisema walinnasi fima yashikuna madhahibun, kila mtu anacho ambacho kwamba yakipenda. Ikiwa wewe humpendi mtume usimfurahikie, lakini mtu kila anachokipenda anachokifurahikia ni kile ambacho kwamba kiko ndani ya moyo wake na hataki kuwa mbali nacho. Na sisi tunataka tuwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tumfurahikia. Ikiwa watu wa Banu Israili walimfurahikia mtume, sisi pia walifurahikia chakula, sisi tutamfurahikia mtume, maanake yeye ndo ambaye kwamba alikuja akatutoa katika giza akatuweka katika mwangaza. Hadithi maarufu ambayo kwamba yatajwa katika Sahih al-Bukhari, kisa cha Abu Lahab ambaye kwamba amelaaniwa kwa nasi ya Qur'an, lakini ami yake mtume, ndugu yake Abu Lahab alipoulizwa, Ibn Abbas alipomuuliza, aliota akalala usiku, akamuuliza katika ndoto, kumuuliza Abu Lahab, vipi waendeleaje huko baada ya kuwa Abu Lahab ameshafariki? Tuambiwa Abu Lahab akamwambia huku ni mateso tu, adhabu moja kwa moja, lakini nahafifishiwa adhabu siku ya Jumatatu, siku ambayo kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si kwamba amezaliwa mtume, amezaliwa mtoto wa ndugu yake, sio amezaliwa mtoto wa ndugu yake, hakuzaliwa mtume. Yeye alifurahikia kwa kuwa ndugu yake amezaa mtoto, akawa atamwachilia huru mtumwa aende akamtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili kama furaha kama hiyo, hadithi katika Sahihu al-Bukhari yaelezea kwamba Abu Lahab akahafifishiwa adhabu yake. Ndio ule mwenye kusema akasema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada. Ikiwa huyu kafiri alomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu amelaaniwa na nasi ya Qur'an, yukhafifishiwa adhabu yake, vipi? Fama dhannu bil abdi alladhi tula umruhu bi Ahmadin masruran wa mata muwahhida. Ni vipi juu ya mtu ambaye kwamba ameishi maisha yake yote akimfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika tauhid, yuko namna gani huyu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kafiri amehafifishiwa adhabu yake, je, Muislamu ambaye kwamba atamfurahikia Mtume ni namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuasherehekewa kwa dalili nyingi, na mojawapo nikimalizia ya dalili ambayo kwamba tuambiwa wakati wa safari ya Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda pamoja na Jibril katika safari ya Isra, akapelekwa sehemu ambayo kwamba amezaliwa Nabiullah Isa ibn Maryam. Alipofika pale, Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume, shuka uswali. Mtume akaswali. Alipomaliza akamuuliza, atadri aina sallait, je, wajua umeswali wapi, mahala gani wewe? Mtume swalla salam akasema, qala la, mimi sijui. Qala sallaita bibaiti lahmin, wewe umeswali sehemu ambayo kwamba alizaliwa Nabiullah Isa ambayo kwamba inaitwa Baitul Lahm, umeswali mahali kama hapo. Sasa wewe Muislamu, wewe ambaye kwamba unapinga sherehe kumfurahikia Mtume, huyu ameambiwa swali, sisi ni kusherehekea tu kwa kumtangaza Mtume, kueleza sira yake. Ameambiwa swali, na ile sehemu ameambiwa swali kwa sababu gani? Amezaliwa Mtume pale sehemu kama ile. Je, sisi hatufai kumsherehekea mtume wetu ambaye kwamba ndiye Imamul Anbiya, yeye ndio kiongozi wa mitume alayhi salatu wassalam? Lakini nikimalizia kwamba kusema wenye kusema kwamba watu wa Maulid wakienda huko kazi yao ni kuimba, kazi yao ni kucheza, kazi yao ni kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Lakini katika hili jambo la kuimba imeletwa katika kitabu ambacho kwamba chaitwa Al-Aqidatu Sahiha liman Yakbalu An-Nasiha. Aeleza mwenye kuandika akiitwa Muhammad Awad Ash-Shadhili radhiallahu anhu, akataja aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shuara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuanzia aya inayosema washuara yattabi'uhum alghawun, akaeleza maelezo ya kuwa wale washairi waliokuwa wakisema mashairi yao wanapotea katika mabonde wakizungumza maneno ambayo kwamba kulingana na uhodari wao wa kutunga yale mashairi. Mwenyezi Mungu akasema kuwaelezea watu kama hawa. Lakini mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwa illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allaha kathiran wantasaru min ba'di ma dhalamu wa sayalamu alladhina dhalamu ay munqalabin yanqalibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja hawa watu ambao kwamba wanaimba, lakini mwisho ukifuatilia aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawavua katika wao kuna watu ambao kwamba amanu, wameamini, kisha wanafanya mambo mema. Na ikiwa mtu atafanya mambo mema na ameamini, moja kwa moja hatoimba mambo ya upuzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia masala ya kuimba akaulizwa, akasema inna minashi'ra hikma, katika mashairi kuna hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema yeyote ambaye kwamba atapewa hikma basi amepewa khairi nyingi sana. Basi tujiulize, kuna hikma gani zaidi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzitangaza sira zake na yale ambayo kwamba amekuja nao. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu.